DJ Swift Lady, leo una kazi ngumu sana ambayo unatakiwa kuiendesha. Haya ni mazingira ya Bongo Flava. Ah, mzee wangu, mambo yetu ya trendi haya na nini, simu acha wabento vipi? Haya, kabla ya kukata keki, naomba nisikie neno kutoka kwa Romi, atuambie chochote kuhusiana na usiku huu hapa, au vipi? Ray Jones, mkabidhi mic Romi, ana kitu cha kusema bana. Tukio zito hili. Karibu Romi.
Asante. Kabla hatujaanza kukata keki, kuna kitu kidogo nataka nifanye. Kwa hiyo kuna watu ningependa kuwaita hapa kwenye hili jukwaa la keki. Kuna mawili matatu waongee, alafu ndio tuanze kukata keki. Naomba kuwakaribisha washikaji zangu kutokea Sabena. Kuna vitu ambavyo nataka mimi na wewe tushirikiane hapa katika kuviweka sawa kabla hatujaingia katika zoezi la keki.
Fanya kama
Karibuni sana. Naomba mnikabidhi mzigo wangu kwanza kabla ya keki. Kuna kitu kidogo nimemwandalia mwanamke wangu kama kumuomba. Sasa sijui nitakubaliwa, sijui itakuwaje.
Tukio. Bana, tukio design kama kuna tukio hivi.
Ndio. Kabla hatujakabidhi huu mzigo, tunaomba tujue kabisa huu mzigo unatoka kwa nani.
Huu mzigo ambao upo hapa unatoka kwa hawa jamaa wanaitwa Sabena Jewelers.
Muhusika wa kukabidhi mzigo huu.
Alright.
Kuna certificate.
Jini.
Shishi, hili ni jina la nani hapa chini?
Naomba tusikilizane kidogo Shishi, kabla hujasema, tusubiri kidogo. Naomba tusikilizane kidogo. Oya Jumba. Minya. Okay, Shishi karibu.
Jina gani ile? Soma.
Shishi, naomba usome hapa. Huyu ni nani? Nani huyu?
Rajabu Issa.
Ni nani unayemtambua mbele yako hapa?
He's my bofa.
Okay. Naomba tukabidhi mzigo.
Mzigo gani?
Expensive.
Afu mimi nikishaonaga vikombo kama hivi nakuwaga mjinga sana.
Naomba unishikie hii mic afuta dakika mdomoni.
Sawa.
Bila shaka, bila shaka.
Kabla ya keki jamani. Mimi nakwenda kama mjumbe tu.
Ya kabla ya keki, ndio maana nikasema hili ni ombi.
Simame hata hapa kidogo.
Naomba niombe kwa kupiga magoti na kusema kwamba Zuena Mohammed, will you marry me?
Eh? Shishi. Shishi.
Naomba nimtoe pete hii ya zamani.
Shishi. Eh?
Naomba nimtoe ya zamani.
Kazi ipo.
Sio siri, hata mimi na sweat.
Hata mimi na sweat na natetemeka.
Mungu wangu. Hii naomba nikampe mpenzi wangu mimi sasa.
Nang'ang'ania hii jamani. Muda wako umeisha.
Uchebe alishindilia.
Yeah. Will you marry me, baby?
Wewe na usumalize hivi vitu. Kwani bado unayataka hayo mauzo?
Ngoja basi. Kwani kuna, let me tell. Hey. Oh my God.
Bana, shughuli imeisha hiyo. Makofi mengi na vigelegele wape. Makofi na vigelegele mingi sana. Wenye chuki, wenye husda ni nani? Bwana Tikino baby. Yeah. Shilole hatimaye anaingia kwenye mahusiano mapya, ndio maana anatengeneza love moja ya hatari ambayo inamfanya awe na feeling kubwa sana. Hii yote ni moja ya love ambayo ameionyesha kutokana na mahusiano mapya ambayo amekutana nayo. Mimi nakwenda kama mjumbe, jamani, msije mkanihukumu kama nimeshiriki kwa lolote.